Mama.
Babe, si unajua mimi nakupenda sana.
Yeah, najua.
Na si unajua mapenzi bila pesa hayanogi.
Sijakuelewa bado.
Kuna biashara nataka nifanye. Nafanya na jamaa wangu mmoja. Lakini mwisho wa picha nataka hiyo biashara iwe ya kwangu. Na wewe ndio unaweza kunisaidia mimi kufanikisha hilo. Na siwezi kufanikisha hivyo bila msaada wako.
Msaada wangu mimi kivipi yani?
Nahitaji utembee na yule jamaa. Wewe ndio unaweza kunisaidia. Mfanye tu awe mtu wako, awe mpenzi wako. Inabidi uweze kwa sababu ya pesa, ili tuendelee kutunza kwa urembo ulionao.
Unamaanisha kutembea naye nilale naye kitandani? Yaani nifanye naye mapenzi? Wewe usikii hivyo? Mimi nikitembea na mwanaume mwingine wewe ujisikii vibaya?
Wewe anakuja. Oji, oji, pita mwanangu. Vipi mzee?
Bila shaka kuna mtu anachinjwa humu ndani.
Hamna kawaida, unajua.
Ah, okay. Nimekuja kusikiza hiyo plani yako.
Plani yangu ni ile ile tu, ile biashara nilokuelekeza. Na ninaamini kabisa kwamba hii biashara kuna sehemu itatupeleka. Lakini mimi nilikuwa naomba kwenye, nafikiri saizi hali yangu unaijua. Kwa kwenye zile asilimia nilikuwa naomba wewe uweke 70%, mimi niweke 30%. Lakini kadri biashara itakavyokuwa inaenda, nitazirudisha asilimia zako, kwa hiyo tutakuwa 50 kwa 50.
Hapo kwenye swala la kuweka asilimia sio tatizo. Tatizo ni kwamba hicho tunachoenda kukifanya kitaleta faida.
100%. Yaani ninaamini hii biashara kwa 100% inatupeleka mbali.
Okay. Lakini mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Kwa nini tu usipate muda at least wa kukaa na kuifuatilia kwa undani zaidi kabla tujawekeza pesa? Unafahamu tunachoenda kuweka ni pesa, eh? Alafu ni pesa kubwa. Tusije tukaweka tukaja kupata hasara baadaye tukaja tukajuta.
Mbona mimi nishafanya survey ya muda mrefu tu. Yaani hiyo biashara mimi nina uhakika nayo bro. Kwa 100% nina uhakika nayo. Na tunatoa yani, kama ambavyo unaniamini endelea kuniamini.
Basi nakuamini.
Naamini mawazo yako sana. Kwa hiyo unanihakikishia kwamba 100% tunaenda kupata pesa nyingi sana.
Yaani hii biashara mimi nishaifanyia survey ya kutosha. Yaani nishaifuatilia kwa muda mrefu. Na mpaka hapa nimefikia hatua nimekwambia nina uhakika nayo kabisa yani.
Basi niseme deal done. Kila kitu kishakaa sawa. Ni mpya au siku zote?
Babu sasa sitakusikia sasa ukiuliza maswali kama hayo. Yupo uchi. Mimi nilikuwa nakula mambo yangu hapa. Utaenda kumkuta kule mambo ya hadharani ndugu yangu, urudi umeweuka.
Basi sawa. Tutawasiliana vizuri baadaye.
Mimi nafikiri baadaye nitapanda hivyo.
Sawa, hamna shida. Haya, poa. Mama, na sio kana kwamba nashindwa kukumbuka kuja kutembea kukuona. Ni vile tu majukumu yamezidi kuwa mengi. Pia nakukumbuka na pia nimekumisi sana mama yangu. Nimekumisi sana. Uko hapa mama yangu. Mwanao naendelea kukuombea upumzike sehemu salama. Naendelea kukuombea ulale sehemu salama mama yangu. Na mimi ipo siku tutakuja sana. Pole sana kaka. Unajua kuna muda tunapoteza watu tunawapenda ikiwa bado tunawahitaji. Pole sana. Hata mimi nimpoteza mamangu takriban miaka 3 sasa. Kila muda huwa anakuja mara kwa mara kumuona na kumtembelea kwa sababu kuna muda namisi, lakini inabidi nikubaliane na hali, ndio dunia ilivyo. Hupaswi kulia sana.
Ina maana huyu kijana anaweza kuniona? Mbona maajabu! Ni binadamu wa kwanza kuniona tangu kifo changu.
Pole. Pole sana.
Kaka, Asante kwa kunifariji. Mbona ajabu, ni mwanadamu wa kwanza kuniona mimi. Inawezekana vipi kuniona mfu?
Hivi wewe, hizi nguo ndani umwachane na fua.
Mama mdogo, hizo nguo nimezifua juzi,
Umezifua juzi? Mbona nguo bado chafu zinanuka jasho?
lakini nimezifua na hujazivaa.
Kumbe shida tatizo ziwe chafu, si ndivyo? Naomba hizi nguo zifue takate. Yaani mimi siwezi kuvaa nguo zinanuka vumbi alafu zinanuka jasho hivi. Hizi nguo hizi nahitaji ufue zitakate. Alafu sasa msugue nguo gani zisugue hizi nguo za kusugua ziko hivi? Nguo za kufua ziko hivi?
Mama mdogo, umeamua kuzichafua.
Hivi nguvu ya kunijibu unaitoa wapi wewe? Fua nguo zitakate. Na kila pembe ya nguo unasugua.
Ni nani kakupa mamlaka kuingia nyumbani kwangu pasipo taarifa? Sinaongea na wewe?
Ina maana baby umekuwa msahaulifu kiasi hicho? Jamani, basi ulinipa funguo ya ziada wewe.
Mimi
Ndiyo, ulinipa funguo mwenyewe.
basi nishaanza kuzeeka. Unajua nimekuja kunikuta geti liko wazi. Naingia mlango wa ndani pia uko wazi. Najiuliza, ni nani anaingia ndani kwangu na sina mgeni, sina taarifa kama kuna mtu anakuja. Nilikuwa nishajiandaa hapa kikomando kabisa, najua huko nikiingia ndani kama una jamaa na kufa naye.
Kwa unajua kuna jambazi.
Huko wakaangiza huko.
Maana nimekuja muda mrefu sana. Kwa hapo usubiri nikuletee chakula.
Na chakula tayari.
Zamani yani.
Kwa hiyo hapo nikae nitegemee chakula sasa.
Wewe tulia hapo, nikuletee madikodiko.
Sekta hiyo haribu wewe.
Yaani nakuletea vitu vyako mwenyewe unavyovielewa.
Haya.
Tulia.
Sawa.
Subiri tena macho.
Haya. Asante. Ugali tena. Unajua kunikosha kipenzi changu. Mbona wewe?
Hapana. Mimi mbona nishakula? Yaani kusubiri wewe.
Unajua ni babe? Kuna watu wanapitia vitu vigumu sana kwenye haya maisha. Leo kwa kama kawaida yangu nimeenda makaburini kuna kutotoa majani kwenye kaburi la mamangu. Wakati niko pale pembeni nikasikia mbaba tu analia. Nikamsogelea.
Kafiwa na nani maskini, au sio nani ambaye anamlilia. Analalamika, analia, nikaona kampa pole. Kabla unajua kwenye haya maisha kuna vitu ambavyo vinatokea, sio kila mtu anapenda kupoteza mtu ambaye anampenda. Lakini nilimhurumia kwa jinsi ambavyo hali aliyokuwa nayo, naingiwa na imani. Sasa kibaya zaidi, niko zangu njiani narudi, nikakutana naye tena njiani, nusu nimgonge na gari. Ikabidi nikamchukua nikampa. Sasa ni kama yuko, yani yuko over stress kabisa ya.
Ni kweli. Huwezi jua huyo mtu ambaye amempoteza alikuwa anamsaidia kiasi gani. Huenda imemuuma sana. Alafu umesema umemkuta mbele, na maana yeye ndo alitangulia eh?
Kiukweli kwa hapo sijui, kwa sababu mimi nilivyotoka pale makaburini sikuangalia. Unajua tena mambo umepita hivi, umepita hivi, nikaja nikakutana naye tena njiani. Yaani
Mhm.
kifo kinaumiza wengi sana. Kuna muda tunapoteza watu ambao tunawapenda ikiwa hatujahitaji kuwapoteza. Kama mimi, naombea Mungu asije akakuchukua hayo mapema. Ikiwezekana tuzeeke wote, na tukizeeka lakini wa kwanza wewe.
Ah, hapana bwana. Sisi tutakufa wote.
Kama Romeo na Juliet. Na hiyo hivyo. Kiukweli sijutii kukupata kwenye maisha yangu. Nakupenda sana.
Wewe mwenyewe unajua nakupenda zaidi yako babe.
Really?
Wewe mtu yuko wapi?
Huyu hapa.
Hebu angalia. Yuko wapi mtu?
Hapa.
Yuko wapi mtu hapo? Kuna mtu hapo sasa? Eh?
Tunaona mtu hapa.
Eh. Kwani umeanza kuchanganyikiwa? Eh? Jamani. Mtu hamna kabisa hapo. Wewe unaogopa nini kwani?
Kuna mtu hapa. Kuna mtu hapa.
Hivi mbona upo serious kiasi hicho? Eh?